Kuna vacancy sahii, watu na kampeni wanataka hiyo kazi. Hiyo kazi ambayo iko vacancy, unajua ni kazi gani? Kazi ya kukuwa Governor of Central Bank of Kenya. Ule jamaa alikuwa Governor of Central Bank of Kenya, term yake imeisha, ana retire. So hiyo kiti inakaa virtual, hakuna mtu. So kuna watu nasikia ni watu watano wamepeleka jina zao, wanaume wanne na mwanamke mmoja ambao ndio huyu ndio nataka kuongea juu yake. Wale wengine siongei juu yao, si it's not important, lakini itakuwa important wakati watachagua, ndio nitaongea juu yao. Hapa iko hapa, anaita PSC shortlist MIF Director Nancy Onyango among six to replace Patrick Njoroge CBK governor. Unaona huyu anasemaje? Hawa huyu mwanadada anataka kazi hiyo, na hiyo kazi iko na mtu sahii anawacha hiyo kazi, anaita ni Patrick Njoroge, alikuwa ni Mkikuyu. Nataka hii kazi ni Mjaluo, na kuna wale wanaume wengine sijui ni kabila gani, najua Wakikuyu wako hapo ndani bado. So hii kazi mimi nakwambia bila kudanganya, huyu mwanamke apati hii kazi, hatapata hii kazi. Kwa sababu gani? Ni Mjaka 100% hatapata hii kazi. Hii kazi itapewa mtu mwingine. We watch. Na wakimpea hii kazi, hawatampea hata kama qualify, hata kama qualify hawatampea hii kazi. Hii kazi hawezi mpewa, tunawajua na si naongea vibaya, hawezi pewa hii kazi. Kwa sababu gani? Yeye ni Mjaka, hawezi pewa hii kazi. Na si tafadhali wewe tangu Kenya upate uhuru mpaka sasa hii, wewe umeshaona Mjaka amekuwa mkubwa ya bank, governor wa bank?